Professional.
Asante sana, asante.
Unajisikiaje kwa matokeo haya ya leo ya magoli 4-2 nyie dhidi ya timu Samatta?
Mpira ni mchezo ambao wa wazi na mchezo ambao unaonekana, na mpira una matokeo matatu, kama sio kufungwa, kushinda au kudraw. So haikuwa bahati yetu, tumejaribu kupata nafasi, tumeshindwa kuzitumia vizuri. Wenzetu wamepata nafasi, wamezitumia vizuri. Yeah, wametokea kutufunga.
Samatta amesema kwamba wao hawakuwa serious sana na mechi hii, lakini nyie ndio mlikuwa serious zaidi. Unakubaliana na hayo?
Kitu ambacho kilikuwa kimetokea, kilichotokea ni mbinu. Ameweza kutuwini mbinu na ndio maana ameweza kutufunga. Kiukweli tulionekana tuko vizuri, tuna process mipira, tunatafuta nafasi, tumechezea nafasi, lakini wao kwa upande wa kuchezea nafasi walikopo wako vizuri, hawachezei. Wakipata wanatumia.
Unaweza kutuambiaje kuhusu kiwango cha kakako Alikiba katika mchezo huu wa leo?
Sisi kwetu naweza nikasema sanaa ipo, michezo ipo, mpira upo pia. Kiwango ni kizuri na amecheza vizuri, nadhani kaonekana na watu wamemuona pia. So
Leo anatarajia kupata mchezaji bora wa mechi. Wewe unadhani kwa upande wako nani angefaa kuchukua tuzo hiyo?
mchezaji wa man of the match kaonekana na katajwa, akatangazwa, amedeserve kwa sababu ameonyesha kiwango na ameweza kuscore mara tatu. So yeah.
Wakati Abdukiba unaingia, kukawa kuna vibe la mashabiki wako wakawa wanasema mpira unaenda kubadilika. Wakaanza kujiuliza Abdukiba kwani anacheza namba ngapi? Kuna muda uliingia winga, kuna muda ukawa umeingia kati. Waondoe utata kupitia huyu.
Kiukweli mimi mpira sijaanza kucheza leo, nimecheza muda. So naweza nikatumikia kuanzia namba 6 kwenda juu. Nacheza namba 6, namba 7, namba 8, namba 9, namba 10 hadi 11, zote naweza nikacheza kwa sababu ya uzoefu niliokuwa nao kwenye mpira.
Kabisa.
Yeah.
Mabadiliko yenu kipindi cha pili, nimeona wasanii wengi mmeingia kipindi cha pili kwenye timu Kiba. Pengine plani yenu ilikuwa ipi mkasema mwanzo mpira uchezwe alafu mwisho ipatikane burudani mbili wakati mmoja, mziki na mpira?
Unajua sisi ni wasanii. Sawa? So kama sisi wasanii, mpira ni pati yetu ya mazoezi. Tuliwaachia wane kazi yao waifanye ili sisi watupe muda ambao tutakuja kutoa burudani. Na imeonekana burudani watu baada ya kuona wasanii wameingia, wamefurahi, wameenjoy, wameamka. Nadhani ndio ilikuwepo plani tulioipanga na tukaweza kuifanya.
Jasho limetoka
Yeah, kwa sababu nimejaribu kukimbia kwenye sehemu tofauti, so
kabisa. Plani yenu next time katika hii, inawezekana sasa hivi ikawa mmefikia malengo ambayo mlikuwa mnahitaji kwenye watu ambao mlihitaji kuwasaidia. Next time mtakuwa mna plani ya kuwafikia watu gani zaidi?
nadhani kila mwaka unavyozidi kwenda tunazidi kupokea maoni ya kuweza kuendeleza kuifanya charity iendelee kuwa kubwa. So tutavyoendelea kupokea comment ndivyo tutavyowaza kutekeleza hii charity. Jinsi gani tunaweza kuifanya iendelee kuwa juu.
Kabisa. Sasa hivi amekuja Mario, next time tunaongeza msanii gani?
Kila alokuwa ana nafasi na anapenda kuchangia akatazwi. Ziko timu mbili, timu Samatta iko timu Kiba. So kama anaona ana mchango wake anaweza kuja kuchangia, kama Mario alivyokuja kuchangia na kaonekana na vizuri, Mwenyezi Mungu kampa nafasi kapata na goli. So ndo michango tunayoitaka zaidi.
Bana, shukrani my brother.
Shukrani pia.